Hii ni taarifa mzito inayohusu tukio la mauaji ya Rais Donald Trump lililotokea hivi karibuni wakati wa dhifa ya wanahabari wa ikulu ya Marekani, yaani White House Correspondents Association Dinner. Sasa kuna video ya tukio husika ambayo inamhusu Cole Allen na shambulio la ikulu. Wakili wa serikali ya Marekani kwa upande wa Washington DC, Jeanine Pirro, ametoa video ya surveillance inayomwonyesha mtuhumiwa Cole Thomas Allen mwenye umri wa miaka 31 akivunja kizuizi cha usalama katika hoteli ya Washington Hilton tarehe 25 Aprili 2026. Sasa maelezo ya video ambayo yanapatikana na ushahidi ni kwamba video hiyo inamwonyesha Allen akikimbia kwa kasi kupita mashine za ukaguzi, yaani magnetometers, huku akiwa ameshika bunduki ndefu akielekea moja kwa moja kwenye ukumbi uliokuwa umejaa maafisa wa juu wa serikali na wanahabari. Lakini sehemu ya video hiyo inaonyesha Allen akiwa hotelini hapo siku moja kabla shambulio Aprili 24, akizunguka na kukagua maeneo ya mazoezi na kanda za usalama, jambo linalothibitisha kuwa shambulio hilo lilipangwa mapema. Wakili Pirro amesisitiza kuwa video hiyo inathibitisha Allen alifyatua risasi iliyompata afisa wa Secret Service kifuani ambaye aliokolewa na vazi la kuzuia risasi, na kukanusha uvumi kuwa afisa huyo alipigwa na risasi ya kirafiki, yaani friendly fire, kutoka kwa wenzake. Lakini Cole Allen, mkazi wa Torrance, California, anakabiliwa na mashtaka mazito ambayo yanaweza kumfanya afungwe maisha gerezani. Lakini tukio la kwanza ni shtaka ama jaribio la kumuua rais wa Marekani, ambalo ndio shtaka kuu litakalomtuhumu kwa kudhamiria kumuua Rais Donald Trump. Lakini usafirishaji wa silaha kati ya majimbo, ni inadaiwa alisafirisha bunduki ya shotgun na bastola kutoka California hadi Washington DC kwa treni akiwa na nia ya kutenga ama kutenda hilo kosa la jinai ambalo limeorodheshwa hapo awali. Lakini la tatu ni kwamba alifyatua ama ufyatuaji wa risasi wakati wa uhalifu wa vurugu, ni shtaka linalohusu kitendo chake cha kufyatua risasi dhidi ya maafisa wa usalama. Maafisa wa upelelezi FBI wakiongozwa na mkurugenzi Kash Patel wamebaini kuwa Allen aliacha ujumbe, yani manifesto, akijiita Friendly Federal Assassin. Katika ujumbe huo alieleza malalamiko yake dhidi ya utawala wa Trump na kusema lengo lake lilikuwa kuwaondoa maafisa wa ngazi za juu wa baraza la mawaziri kuanzia wenye vyeo vikubwa hadi wadogo. Sasa muktasari wa wasifu wa mtumiwa ni kwamba jina lake kama alivyokutajia anaitwa Cole Thomas Allen, mhitimu wa chuo kikuu cha teknolojia wa California, yaani Caltech, akiwa na shahada ya uzamili ya sayansi ya kompyuta. Alikuwa mwalimu wa muda, yaani part-time teacher pia. Lakini hali ya usalama katika matukio ya rais sasa inafanyiwa marekebisho makubwa, huku video hiyo iliyotolewa na wakili Pirro ikitumika kama kielelezo cha jinsi usalama hotelini hapo ulikuwa na mianya siku hiyo ambayo tukio ilikuwa imetokea. Swali ni je, unadhani kutoa video hii hadharani kutasaidia kupunguza mijadala ya nadharia njama, yaani conspiracy theory, kuhusu nani aliyefyatua risasi ya kwanza?